Wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Tujifunze na tutende, mfalme wa amani anakuja. Mfalme wa amani anakuja.
Naam, mtazamaji hujambo na karibu siku nyingine tena. Usiku huu tunakutana hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo ya mkutano wa Injili ambayo moja kwa moja yanatoka hapa mkoani Njombe na kufikia hapo ulipo kupitia Star TV Tanzania. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Kwenye lugha ya alama tunaye Tresfora Ngandi. Mtazamaji karibu sana tuweze kuendelea na somo linaloitwa Sodoma na Gomora sehemu ya pili. Kuna nini ambacho kinaendelea kufundishwa hapa? Basi ni wasaa mzuri kabisa wewe kutegea sikio na kukazia jicho kwenye runinga yako sasa hivi ili uweze kujifunza kile ambacho kitatolewa hapa na mwinjilisti Andrew Chikwanda mara punde tu baada ya utaratibu wa ufunguzi wa kipindi kukamilika. Makrina, karibu sana.
Naam, siku ya leo tutafungua kipindi chetu na kwaya ya Nyasubi SDA na wimbo unaosema
Wimbo unasema 40.
40. Ndio wimbo wa leo. Mara baada ya wao kumaliza, basi kwaya ya Gilgal Sekondari itasimama kwa ajili ya wimbo wa ufunguzi wa mkutano ili kumkaribisha mwinjilisti Andrew Chikwanda kwa ajili ya somo la leo.
Naam, basi mtazamaji, ni muda wako sasa wa kuweza kutegea sikio. Nani ambaye atatufungulia kwa maombi?
Naam, ombi siku ya leo litaletwa na Safinieli Mshana.
Okay.
Yes.
Asante sana. Basi Shafinieli Mshana, karibu sana hapa. Anaitwa Safinieli au Shafinieli?
Safinieli Mshana.
Safinieli Mshana. Karibu sana kwa ajili ya kuweza kufungua kipindi kwa maombi, na baada ya hapo wimbo kutoka kwaya Nyasubi ambao unaitwa 40 utafuata hapa, na baada ya hapo kwaya ya Gilgal Sekondari na wimbo mkuu wa mkutano itafuata kabla ya mwinjilisti Chikwanda hajakaribia hapa. Tarejea hapo baadaye kwa ajili ya kuhitimisha matangazo. Karibu sana.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu wa uishiye mbinguni, tunasema asante kwa ulinzi wako. Umekuwa pamoja nasi tangia asubuhi hadi usiku tena tunapoenda kusikiza neno lako. Uko pamoja nasi yote Baba, tunamuombea mwinjilisti Andrew Chikwanda anapoenda kusimama kunena na wana wako, uko pamoja naye, umuongoze na wote ambao tunaenda kusikiliza Baba, tukaweze kuelewa na neno hili likatuandaa katika ufalme wa mbinguni. Tunaomba tukiamini kupitia jina la Yesu Kristo, amina.
Kuna jambo ninataka uliza juu ya neno hili 40 ni nini? Nataka kujua 40 ni nini? Nataka kuijua 40. Kuna jambo ninataka uliza juu ya neno hili 40 ni nini? Nataka kujua 40 ni nini? Nataka kuijua 40.
Nakumbuka enzi za Nuhu, kipindi cha gharika, mvua ilinyesha kwa siku 40. Musa alichunga wale kondoo wa mkwewe Yethro, ilikuwa ni miaka 40.
40 ni nini? Nataka kuijua 40.
Israeli walitangatanga kule jangwani, wakisafiri kwa miaka 40. Yesu alifunga kule nyikani akijaribiwa.
Hiki ni kipindi ambacho Mungu amekiruhusu katika maisha ya mwanadamu aweze kupitia uzoefu. Kipindi kimejaa uchungu, misukosuko nayo mateso mengi, yatupasa kuwa wavumilivu, yatupasa kuwa wavumilivu.
Wewe mama uliyetelekezwa na kuachiwa watoto, oh.
Hiyo ni arobaini yako.
Ndoa yako iko kwenye hali ya sintofahamu.
Hiyo ni arobaini yako.
Changamoto unazopitia zisikunyakue mikononi mwa Bwana.
Hiyo ni arobaini yako.
Wewe baba uliyetelekezwa na kuachiwa watoto, oh.
Hiyo ni arobaini yako.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika Wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka. Mfalme wa amani anakuja. Haleluya, haleluya, haleluya. Mbarikiwe na Bwana. Kwa kweli napata faraja, napata faraja kubwa. Mungu wangu ananitia moyo. Kupitia mahubiri haya, watu wengi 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 wanaendelea kumpokea Yesu kwa namna ambayo jicho halijaona. Haleluya! Haleluya! Karibuni wote kutoka Mtwara, karibuni sana katika mahubiri yetu. Kule Zanzibar, Mungu awabariki sana. Hapa Iringa jirani zetu, Mungu awabariki sana. Nakaribisha Mbeya, pale Morogoro na Dodoma. Nawakaribisha kule Tanga na Arusha. Bwana asifiwe. Wapendwa watazamaji wangu, mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Leo tunaendelea na somo letu linahusu Sodoma na Gomora sehemu ya pili. Tulijifunza mji huu, miji hii ya Sodoma na Gomora, lakini kulikuwa na miji ambayo ilikuwa ikizunguka katika eneo lile ambayo inaitwa Seboimu na Adma. Miji hii ilizunguka yote, ilikuwa ni miji miovu. Na tumesema kwamba miji hii iliingia katika dhambi nyingi sana, na tukajua sababu yake. Walifanikiwa kwa sababu eneo lake lilikuwa katika miji hii ilijengwa katika bonde la mto Jordan, na palikuwa na chakula tele, kulikuwa na uchumi mzuri, pesa, mzunguko wa pesa ulikuwa ni mzuri sana, kiasi ambacho mafanikio kiuchumi yalikuwa makubwa. Na kwa sababu hiyo mji huu wakazi wake wakatengeneza kiburi na majivuno, wakamwacha Mungu, wakazivunja sheria zake, wakavunja amri zake na mambo kadha wa kadha, na tukaona athari zake. Wapendwa watazamaji wangu, tunajifunza jambo kubwa hapa kupitia katika miji hii ya Sodoma na Gomora, kwamba tunapofanikiwa katika maisha, basi tujifunze kunyenyekea, tujifunze kuheshimu sheria za Mungu na maagizo yake, kwa sababu Mungu anapenda sana mafanikio yetu, lakini mafanikio yasitupeleke kando na amri za Mungu, yasitupeleke katika maovu na mabaya. Ndipo tunapohitaji mafanikio yanatutaka kwamba tuwe wanyenyekevu. Tuwe wanyenyekevu.
Wenye kumpenda Mungu na kwenda katika sheria zake na maagizo yake. Kumbe mafanikio yetu yatakuwa makubwa sana. Na hii jambo shetani anacheza mchezo karibu na sisi. Anapoona kwamba wewe unaendelea kufanikiwa, Mungu anakubariki na yeye anakuwa karibu na wewe, karibu sana, ili atumie hayo mafanikio yako kuharibu baraka nyingi ambazo Mungu amekusudia kukupatia. Pendwa mtazamaji wangu, haya yote ndio tuliyaona katika tunapoendelea katika kitabu katika somo hili la Sodoma na Gomora sehemu ya kwanza, tumeona jinsi adui anavyotumia mafanikio ili tuweze kutengana na Mungu. Pendwa mtazamaji, Sodoma na Gomora ilikuwa na mafanikio makubwa, lakini kwa sababu hiyo miji hiyo ikajenga kiburi, ikawa inafanya maovu, inafanya dhambi, inafanya ubaya wa kila aina, ubaya wa kila aina, mpaka hata hatua ambayo walifikia ambayo ni mbaya zaidi ni uovu wa ushoga. Ushoga ulikuwa ni mbaya sana katika Sodoma na Gomora. Na haya yote ndio maana Sodoma na Gomora ilifikia kikomo chake. Mungu hakuvumilia. Na katika mji ule wa Sodoma na Gomora ilionekana kwamba hata wenye haki 10 hawapo. Hata watu wenye haki 10 hawapo. Kwa maana gani? Tulisema kwamba wenye haki ni wale wanaozitii amri za Mungu na maagizo yake. Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikia, injili hii ya kweli, injili hii ya uzima ipo inaandaa watu kwa ajili ya kumpokea Yesu. Wapendwa watazamaji wangu, ukienda bandarini, meli inapotaka kuondoka utasikia king'ola. King'ola kinapigwa. Kinapigwa kuonyesha kwamba muda huu abiria kila mmoja aingie ndani ya meli na kuchukua siti yake. Vivyo hivyo unaposafiri kwenye ndege utataarifiwa, utaambiwa kupitia spika mbalimbali katika kiwanja cha ndege kwamba abiria, sasa andaa begi lako na vitu vyako kwa sababu ndege iko karibu kuondoka. Alafu inapotaka kukaribia kuondoka, unaambiwa kila abiria aingie ndani ya ndege. Na ukiingia ndani ya ndege unaambiwa kwamba ufunge mkanda wako. Ufunge mkanda wako. Kumbe tunawaambia wapendwa watazamaji, kupitia injili hii, kupitia maneno haya, kupitia neno la Mungu litakuandaa wewe kwamba Yesu yu karibu kuja, na hivyo kila mmoja anapaswa kujiandaa. Na yale ya kujiandaa ni maagizo ya Mungu. Jinsi gani tunaanza kujiangalia? Unakwenda kwenye kioo, kwenye kioo unajitazama, unaangalia sura yako, unaangalia nguo yako. Je, nimevaa vizuri? Je, kuna mahali popote panaonekana si safi? Kuna matongotongo kichwani? Haleluya! Haleluya! Jamani, macho si yako kichwani? Haleluya! Kumbe lazima ujiandae, ujiangalie kwamba hivi nilivyo ndivyo. Mpendwa mtazamaji wangu, kupitia injili ya milele, kioo chako hicho cha kukujitazama kwamba je, kweli nakwenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu? Je, kuna mahali gani ambapo amri za Mungu nimezivunja? Ni sehemu gani? Haya yote yakusaidie wewe kujiandaa kwa ajili ya kumpokea Kristo anapokuja. Wapendwa watazamaji wangu, uzima wa milele ni baraka. Uzima wa milele ni baraka. Uzima wa milele ni baraka kubwa ambayo Mungu amempatia mwanadamu. Kwa sababu gani? Mungu anataka wewe mwanadamu ashirikiane na wewe milele na milele. Rafiki zake Mungu ni wanadamu. Watu ambao Mungu atafanya kazi nao ni wanadamu. Wapendwa watazamaji, ona jinsi ilivyo. Mungu anahitaji, na ndio maana Kuna gharama kubwa iliyomfanya Yesu Kristo awache utukufu mbinguni kuja duniani kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu. Injili hii inapita kwa gharama ya kubwa sana, ni kwa sababu yako wewe mwanadamu. Mungu atusaidie sana. Kumbe somo letu ambalo tunaingia nalo, Sodoma na Gomora sehemu ya pili, tutaangalia mambo mengine ambayo tunapaswa kuyaangalia. Unajua Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Luti alipokuwa anaokolewa, aliokolewa kwa namna ya pekee sana. Ni kwa sababu ya upendo wake Mungu. Ndivyo hata leo hii wapendwa, Mungu ataokoa wanadamu kwa namna ya pekee sana. Kwa namna ya pekee sana. Na ona jinsi huyu Luti alivyookolewa. Katika kitabu cha Mwanzo 19 mstari wa 12 hadi 17, angalia maneno machache yanayozungumzwa pale. Anasema, basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi? Mungu kwa huruma zake anasema, Lutu, kuna mtu yoyote hapa zaidi? Mkwe, wanao na binti zako na wowote ulionao katika mji uwatoe katika mahali hapa. Uwatoe katika mahali hapa. Wema wa Mungu usio na kifani. Japokuwa mwanadamu amemuuzi, amefanya mabaya. Unajua dhambi hizi, dhambi tunazozifanya wapendwa watazamaji wangu, ni dhambi ambazo zinatuathiri sisi wenyewe wanadamu. Sisi wenyewe wanadamu, hazimwathiri Mungu. Lakini kwa sababu Mungu ameviumba viumbe vyake, ameviweka duniani, anataka viwe na amani. Na ndio maana anapoona dhambi inatendeka katika ulimwengu, anahuzunika sana. Dhambi zilizokuwa zikitendeka pale ni dhambi za ajabu sana, maovu ya ajabu sana. Zinaa, ushoga, uovu wa aina yake. Sasa haya Mungu hakupendezwa nayo. Na pia hata we mwanadamu huwezi kupendezwa. Angalieni kesi zozote mnazozisikia kwenye redio au vyombo vyetu vya usalama vinavyotangaza kwamba mtu mmoja amembaka mtoto wa miaka 4. Ni mambo yanayouzi sana katika masikio. Masikio yanakereketa, yanaumia kwamba watu wanafanya maovu ya namna hii. Unaona? Sasa je, Mungu ambaye ametuumba, yeye ndio maana hataki vitu vya namna hiyo. Na sisi kama wanadamu hatupendi, ndio maana dhambi inatuumiza sisi wenyewe wanadamu. Na Mungu anataka mwanadamu aishi kwa furaha na amani pasipo kunyanyaswa. Hayo ndio makusudi ya Mungu. Lakini shetani kwa sababu ni muuaji, ndio maana analeta fujo fujo katika ulimwengu huu na kusukuma mioyo ya watu kutenda dhambi. Wapendwa watazamaji wangu, angalia. Saizi hata mambo yanayopita, mambo yanayopita si ya kawaida. Zinaa kinyume cha maumbile. Zinaa kinyume cha maumbile, makosa makubwa. Nimewaambia hiyo dhambi Mungu anaua kimya kimya kwa taarifa. Sasa wewe unatakiwa utubu, acha. Tubu, acha, kwa sababu utapata kipigo. Kuna wajane wanashuhudia hilo nalolisema. Wapendwa watazamaji wangu, dhambi ya kutenda kinyume cha maumbile ni uovu mbaya na ni machukizo. Sasa mpendwa mtazamaji, haya ndio yalikuwa yakifanyika Sodoma na Gomora. Na ndio maana Mungu alichoma moto. Maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa, mstari wa 13, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Sasa kama kuna mkwe, kuna watoto wako, kuna binti zako, watoe. Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema, Ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Unajua watu wanapopelekewa habari njema, kama amefanikiwa, unajua amefanikiwa, ametengeneza kiburi, yale unayozungumza yanaonekana sio kitu, hayana maana. Na ndio maana Lutu anakwenda kwa wakweze, jamani, jamani, hapa Mungu atapaharibu. Akasema, wewe Lutu, sisi tunakula maisha, tunakula maisha Lutu. Wewe mzee, nenda katulie nyumbani, kale maharage tu kule. Sisi tunakula maisha. Wanachukua bia, hey, hey, ho, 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 ho. Tunaponda maisha. Sasa neno kuponda maisha, badala yake maisha yanakuponda wewe. Wewe unasema tunaponda maisha, sasa maisha yatageuka, yatakuponda wewe. Wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie katika vitu ambavyo tunapaswa kuheshimu, kuheshimu neno la Mungu, kuheshimu maagizo ya Mungu, kuheshimu sheria za Mungu. Tusifanye mchezo mahali hapo. Na tunapoona ujumbe wa onyo unakuja juu yetu, basi tujifunze kunyenyekea na kumwomba Mungu atusaidie. Unajua Mungu wa ajabu sana. Katika kitabu kile cha Yohana, katika kitabu cha Isaya 1:18 anasema, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji. Kama tulikuwa tumefanya maovu, tumefanya mabaya, tumetenda yaliyo maovu katika maisha yetu, kama tukikubali kutubu, tukasemezana na Mungu, Mungu yuko tayari kutusamehe. Tena unamwambia mambo yako, Baba wa mbinguni, naomba unisaidie yale ulionayo uliopungua, kwa sababu kila mtu anajijua. Wewe kama na kiburi utajijua, mimi na kiburi, mimi na majivuno, mimi ni mwizi, mimi ni mzinzi, mimi ni mpiganaji, nimeua. Mungu una yale ambayo unamwambia yeye, unamwambia Baba, angalia, umeniweka katika ulimwengu huu, lakini mimi ni mwenye dhambi, mimi na kiburi na majivuno, naomba Bwana unisaidie, tabia hii nashindwa kuiondoa, naomba unisaidie. Nataka nikwambie Mungu husikia, husikia kilio chetu tunapomlilia na kumwomba. Mungu husikia, na Mungu atakupa msaada kwa namna ambayo utashangaa. Watu kama wakina Paulo walikuwa wakiitwa Sauli, walikuwa watu ovyo, lakini walitambua neema kubwa ipatikanayo toka kwa muumbaji wao. Mungu akawasamehe, badala yake wakawa wahubiri wakubwa wa Injili. Hakuna mtu mkubwa aliyefanya kazi ya Injili kama Paulo, lakini soma historia yake utaona. Kuna watu kama wakina Rahabu walikuwa malaya, malaya wakubwa, lakini kwa sababu walimtambua Mungu, walijinyenyekea, wakatubu dhambi zao, wakaokolewa. Na kupitia Rahabu tunapata uzao wa Yesu Kristo. Wapendwa watazamaji wangu, Mungu anataka twende kama tulivyo. Hatuendi kwa Mungu kwamba tumebadilika, tumekuwa watakatifu sana, ndio tunakwenda kwa nani? Kwa Mungu. Hapana, tunakwenda kama tulivyo na mapungufu yetu. Watu wa Sodoma hawakulielewa hilo. Lutu anapeleka habari njema kwao kwamba jamani, jamani, Mungu anaharibu nchi hii, ataiteketeza nchi hii. Wakawa wanacheka na mizaa. Ha, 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 ha. Wewe Lutu, acha mchezo, sisi tunaponda maisha, sisi tunaponda maisha. Wakati wa Lutu anaondoka, wenyewe wanagonga cheers. Hey, hey, ho, lete mziki huko, lete ule, lete ule. Watu wanafurahia, lakini hawakujua kwamba kinachowajia ni nini. Kinachowajia ni nini? Maana yake jambo hili lilikuwa likitendeka kwa haraka haraka sana. Hata alfajiri, mnasikia sasa mstari wa 15, hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu wakisema, ondoka, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili. Mtwae mkeo na binti zako wawili.
Waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Mstari wa 6, unaona jamani, malaika jinsi wanavyohusiana na wanadamu na wanavyotaka kuokoa wanadamu, japokuwa wametumwa na Mungu, wanakwenda kwa muda, lakini bado wamemshikilia Lutu ili waweze kumwokoa. Lutu akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili. Kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Haleluya! Huruma za Mungu za ajabu sana. Huruma za Mungu za ajabu sana. Amemshika wale malaika kwa sababu hawataki Lutu apotee na mke wake na watoto wake. Akawashika mikono, akawashika mikono, akawashika mikono na kuwatoa katika mji ili wapate kuokolewa. Haleluya. Mstari wa 17, ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, sikiliza sasa, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani usije ukapotea. Unajua kwa nini Mungu aliwaambia usigeuke nyuma? Unajua tendo la kuangamiza mwanadamu Mungu linamhuzunisha. Unajua sisi zamani tulikuwa na kamchezo kamoja. Ukikuta watu wanapigana ngumi, basi unafurahi kweli. Piga, ai, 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 piga, la, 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 ai, hey, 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 hey. Watu wanapigana ngumi, basi wewe naona unashabikia. Hata ile michezo ya ngumi ile utakuta watu wanashabiki. Watu wanashabikia. Sasa ile ni roho ya shetani. Ile ni roho ya shetani ya kushabikia ugomvi, ya kushabikia mauaji, ya kushabikia vita. Hiyo ni roho ya shetani, kwa sababu shetani ndio yeye anafurahia watu wanavyopigana, wanang'oana meno, wanakatana pua. Yeye ndio furaha yake, yeye ni kurukaruka tu. Hey, sawa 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 sawa, ndio kazi za shetani. Ndio maana Mungu anamuonya Lutu, usigeuke nyuma, kwa sababu usije ukafurahia Mungu akakasirika juu yako, kwa sababu Mungu mwenyewe hafurahii kupotea kwake mtu mwovu. Mungu mwenyewe hafurahii kupotea kwake mtu mwovu. Ndio maana Mungu alimuonya, haleluya, alimuonya Lutu, usigeuke nyuma we na mke wako na watoto wako, kwa sababu usije ukafika mahala ukashabikia kibao kikageuka kwako. Kwa sababu hata Biblia tulisoma huko nyuma kitabu cha Ufunuo, wakati Mungu atakapokuja kuiangamiza dunia hii na waovu, anasema tendo hilo Mungu atakaa nusu saa kimya mbinguni kwa sababu ya mwanadamu kupotea. Unajua kupotea huko, yani hutakuwepo. Hutakuwepo. Kile ambacho Mungu amekiwekeza kwenye akili yako, kwenye ubongo wako, hakitaonekana tena milele. Ndiyo hasara kubwa ambayo Mungu anahuzunika kwayo. Mpendwa mtazamaji wangu, haya maneno ndio maana anasema jiponye nafsi yako, usitazame nyuma wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani usije ukapotea. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, haya yanatufundisha hatupaswi sisi kama wanadamu kushabikia wenzetu wanavyopotea. Hatupaswi. Hatupaswi kufurahia mwanadamu anakufa katika dhambi. Na ndio maana wapendwa, kanisa la kweli linasimama kuupelekea ulimwengu ujumbe wa kweli ili wanadamu waokolewe. Angalia gharama kubwa hii. Vitabu vinasambazwa kila mahala na kila sehemu ili watu waujue ukweli. Kuna kitabu kimoja kimeandikwa ni ipi sabato ya kweli, kinasambazwa ulimwengu mzima ili watu waujue, watofautishe uongo na ukweli. Yote hii ni gharama, kwa sababu Mungu anataka wanadamu waokolewe na kuishi pamoja na yeye mbinguni milele na milele. Haleluya! Haleluya!
Haleluya! Usije ukasema mhubiri huyu umekuwa kichaa. Unajua hata Yerusalemu wakati inataka kuangamizwa, alipita mtu aliuonya Yerusalemu akisema, Yerusalemu mnaangamia, mnaangamia. Wakasema wewe ni kichaa, umekosa kazi. Wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie siku zimekwenda sana, wakati umekaribia, Yesu yu karibu kuja. Haleluya, haleluya! Sasa using'ang'anie vitu ambavyo vitakupotosha. Ni wakati wa kufanya matengenezo makubwa makubwa sana. Ni wakati ambapo wewe tengeneza uhusiano mwema na Mungu wako. Ni wakati ambapo unatakiwa kurejelea amri za Mungu kama Mungu alivyoziandika. Hata ndani ya makanisa yetu tukae vikao maalum, vikao maalum kusema jamani, hivi kweli tunawapeleka watu mbinguni au tunawapoteza? Hebu tuangalie amri za Mungu. Kama tumevunja amri za Mungu, basi jamani tufanye marekebisho, katiba zetu zote tuzitengeneze upya ili tuweze kuyatii mapenzi ya Mungu, ili watu wapate kuokolewa, ili watu wapate kupata uzima wa milele. Haleluya! Tuangalie, uangalie zile sheria za Mungu. Je, kweli hivi ndivyo tunavyokwenda jamani? Tunavyokwenda, kwa sababu Mungu ametubariki katika siku hizi za mwisho. Wasomi wengi sana, wasomi ni wengi sana, wamebobea katika mambo ya theolojia. Watu wanampenda Mungu, lakini wamedanganywa na hila za shetani. Sasa ni wakati wa kukaa ndani ya vikao vyetu ndani ya makanisa kusema jamani, hivi ndivyo tunavyokwenda, hivi ndivyo tunavyokwenda. Usijali sana cheo, ogopa. Usijali cheo chako, usijali madaraka yako, usijali umaarufu wako, bali tetea neno la Mungu. Haleluya, haleluya! Ukilitetea neno la Mungu na Mungu atakutetea wewe. Bwana asifiwe sana. Ukilitetea neno la Mungu na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Unapokaa katika kikao kile, angalia, je, sabato hii ambayo Mungu ameiweka tunatunza? Tunatunza? Kama mtunzi, fanyeni marekebisho na matengenezo ya mara moja. Nataka niwaambie, mtakapofanya hivyo, mbinguni ni sherehe kubwa. Haleluya! Mbinguni ni sherehe kubwa, kwa sababu mumerejea katika zizi, mumerejea mahali ambapo Mungu amekusudia. Kila mmoja anapaswa kujiponya nafsi yake, bwana mpendwa. Kila mmoja anapaswa kujiponya nafsi yake, kwa sababu hatutaokolewa wawili wawili. Ndio maana Yesu anasema mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kumbe ulimwengu huu, mpendwa mtazamaji, jenga uhusiano wako na Mungu aliyekuumba, aliyekuweka katika dunia hii. Mpendwa mtazamaji wangu, ninakukaribisha sana. Angalia sasa, anasema hivi, jiponye nafsi yako. Kumbe katika kitabu kile cha Mwanzo 19 mstari wa 17 anasema, ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katikati ya hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea, usije ukapotea. Mke wa Lutu ageuka kuwa nguzo ya chumvi, kwa sababu mama huyu hakuongoka ndani ya moyo wake. Bado kuna mambo yalimsukuma, ushabiki wa ulimwengu, ushabiki wa mambo ya duniani yalikuwa ndani yake. Na ndio maana katika kitabu cha Luka 9 mstari wa 62 anasema, Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Wewe umepokea maneno ya Mungu, maagizo ya Mungu, maelekezo ya Mungu, sheria ya Mungu, baadaye unaipa kisogo sheria ya Mungu. Hufai katika ufalme wa Mungu. Pendwa mtazamaji wangu, sasa mke wa Lutu aliangamia kwa sababu ya ushabiki, kwa sababu ya kuipenda dunia, kwa sababu hakuongoka kikamilifu, kwa sababu ya kukosa imani, kwa sababu ya wasiwasi na mashaka, kweli hivi itakavyokuwa.
Wakati mwingine ushabiki, hebu niangalie watu wanavyoangamia, wanavyoangamia. Tendo hilo Mungu hapendezwi nalo. Na sisi Wakristo nataka niwaambie, unapoona mwenzako ameanguka, amerudi nyuma kiimani, usishabikie. Alafu na kukaa katika vikundi vikundi, mnamuona yule alijifanya, alijifanya. Na wanawake ndio wanasema, unaona alikuwa akijifanya anavaa vitenge kila Jumamosi anabadilisha. Anabadilisha. Sasa mmesikia sikia, ushabiki huo ni hatari sana. Ni ushabiki wa mke wa Lutu. Ushabiki wa mke wa Lutu, kuangalia na kushabikia makosa ambayo Mungu hapendezwi nayo. Sisi kama Wakristo, sisi kama waumini tunapaswa kumwombea mtu huyo na kumlilia, yani maneno yako yawe wewe na Mungu wako. Bwana, naomba mpe msaada mtu yule, kuna hili na hili na hili nililolisikia. Kumbe unateta na Mungu, Mungu atakubariki sana kwa hilo. Haleluya! Haleluya! Maangamizi ya Sodoma na Gomora. Maangamizi ya Sodoma na Gomora. Pendwa mtazamaji wangu, katika kitabu kile cha Mwanzo 18 mstari wa 26 anasema hivi, lakini pale inatanguliza kwanza rehema za Mungu. Mwanzo 18 mstari wa 26 anasemaje? Mwanzo 18 mstari wa 26. Naomba uangalie pale Mwanzo 18 mstari wa 26. Tuendelee katika kitabu cha Mwanzo 19 mstari wa 24. Ile Mwanzo 18:26 ni rehema za Mungu kuokoa watu. Kuokoa watu. Lakini Mwanzo 19 mstari wa 24 anasema hivi: ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana. Mungu hakuvumilia tena taifa hili, nchi hii ambayo imetenda maovu kukithiri na hawakutaka nafasi ya kufanya toba, kuungama dhambi zao. Kiburi kilikuwa kimeota mizizi, uovu na zinaa vilikuwa vimetawala mioyo yao, tamaa mbaya na wivu na chuki vyote vilikuwa vimetawala ndani yao, kujitukuza kwa sababu ya mali vilikuwa vimekaa ndani ya mioyo yao. Sasa Mungu hakuvumilia, na ndiyo maana anasema moto ulishuka toka mbinguni. Unajua ilikuwa asubuhi asubuhi tu, watu wameamuka asubuhi, wanasimuliana habari za vituko vya jana. Vituko vya jana. Bwana, mimi nilikuwa kwenye baa fulani. Mwingine anasema mimi bwana nilikuwa kwenye kijiwe fulani. Mwingine anasema nilikuwa nikiendesha biashara yangu mahali fulani. Bwana, mahali fulani nilimchukua mke wa mtu, nilikuwa katika guest fulani. Wanasimuliana mambo kama hayo. Wanasimuliana kama mbaya. Kama saa 2, saa 3 hivi wanaendelea, kwa sababu jua lilikuwa ndio limechomoza. Kumbe wengi walikuwa nje nje wanaotea jua na wengine wanazimua kwa sababu ya ulevi waliokuwa nao jana. Sasa wanasema nipate kitu cha kuzimua ili nipate akili mpya. Akili mpya. Wapendwa watazamaji, kama saa 3 hivi asubuhi watu wanapanga mipango yao kwa ajili ya kuendeleza uovu na ubaya na machukizo mbele za Mungu na kuvunja amri za Mungu. Moto ulishuka ulioangamiza. Tena haukuangamiza na wanyama na wadudu na kila kitu na udongo, mpaka nchi ile ikalaaniwa kabisa kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu ya dhambi. Haya mambo ndiyo yatufundishe sisi tunaoishi katika kipindi hiki cha mwisho, kipindi hiki cha mwisho, kipindi cha hatari. Pigo hili ni fundisho katika kizazi chetu. Pigo hili, wapendwa watazamaji, kwa sababu Sodoma na Gomora imepita na mambo yake yote yamepita, lakini pigo hili ni fundisho katika kizazi chetu hiki. Tunaishi katika kanisa la Laodikia, siku za mwisho, siku za mwisho. Sasa Biblia inatuhitaji tujifundishe. Unajua sisi tunaoishi katika kipindi hiki tuna nafasi kubwa, tuna fursa kubwa ya kujifunza mambo mengi ambayo wenzetu walifanikiwa, wenzetu walianguka. Pale walipoanguka, sisi kwetu ni lesson, ni mahali pa kujifunza na kuleta mabadiliko. Hiyo ndio akili na busara. Katika kitabu cha Petro wa pili 2 mstari wa 6, tena akaihukumu Akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akiipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya. Hawamchi Mungu. Kumcha Mungu, wapendwa watazamaji wangu, katika kitabu cha ukisoma katika kitabu cha Mhubiri 12 pale mstari wa 13 pale anasema hii ndiyo jumla ya mambo yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake. Mche Mungu nawe uzishike amri zake. Kumcha Mungu, hatutamwona Mungu hivi, tutamwona Mungu kwa kutii amri zake na maagizo yake. Hiyo ndio kumcha Mungu. Mungu hataki wewe mwanadamu eti unapita Mungu yuko hapa, napita hapa kwa woga, kwa woga, kwa woga, woga. Hatuendi kwa woga woga mbele za Mungu. Mungu anachokitaka kwake, anachokitaka kwake ni wewe kumcha yeye kwa kuzishika amri zake. Sasa haya yanayozungumzwa katika kitabu cha Petro wa pili ni kwamba yalitokea ili yawe mafundisho kwa sasa tunaoishi, kwa wale watu ambao hawapendi kumcha Mungu, yani hawapendi kuzishika amri zake. Hawapendi kuzishika amri zake. Unajua wapendwa watazamaji wangu, shetani si mwoga. Hawezi kuogopa kama wewe umesoma sana. Hawezi kuogopa kama wewe umevaa kofia kubwa na kanzu kubwa. Haogopi. Haogopi shetani kusema kwamba wewe ni mtu maarufu. Sasa yeye anatumia umaarufu wako, anatumia cheo chako ili uzidharau amri za Mungu, ili udharau sheria za Mungu. Shetani. Na ndio maana inawezekana ukawa wewe ni mkubwa ndani ya kanisa, lakini unadharau amri za Mungu, na ndio maana unaidharau hata sabato ya Mungu, huijali. Lakini rehema za Mungu, Roho wa Mungu anayefanya kazi kwa namna ya pekee sana, anakuja ndani ya moyo wako. Acha, njoo kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu. Haleluya, haleluya. Ufunuo 14 mstari wa 9 hadi 11 anasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake. Mnyama ni utawala uliotengua sheria ya Mungu, uliobadili sabato ya Mungu, ya kuiafifisha sabato ya Mungu ya kweli na kuweka siku nyingine ambayo watu wengi wanaitukuza, ambayo ni Dominika. Lakini ukweli, ndugu yangu mpendwa, mimi nikwambie, si amri ya Mungu hiyo. Hata kama unafanya ibada na moto unatoka juu mbinguni unashuka siku hiyo unapofanya ibada, si amri ya Mungu hiyo, wala sio siku ya ibada ambayo Mungu aliichagua. Sasa mnyama ndiye aliyebadilisha maagizo ya Mungu na kuweka siku nyingine. Na ndio maana Biblia inasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama aliyeanzisha siku ambayo Mungu hakuiweka na sanamu yake, na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, naye atakunywa, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji kama Sodoma na Gomora, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana-kondoo. Hebu fikiria watu wa Sodoma wa Gomora waliposhukiwa na joto lile na moto ule, kabla hawajakata roho walipata maumivu kiasi gani? Lakini kwa sababu maumivu yao ni maumivu pap na kufa hapo hapo na kupotea milele. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana la mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama. Yaani kumsujudia mnyama maana yake ni kusema tumekubali mtawala, tumefuata ibada yako na sheria yako uliotuamuru badala ya Mungu. Ndio maana yake kumsujudia mnyama. Na kila ipokeaye chapa ya jina lake.
Mpendwa mtazamaji wangu, angalia sasa, hayo yote yanatuonya kwamba siku za mwisho ni siku za hatari sana, siku za hatari sana. Katika kitabu cha Yuda 1 mstari wa 7 anasema kama vile Sodoma na Gomora na mji na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili, yasiyo ya asili, yani maana yake kufanya uasherati kinyume cha maumbile. Imewekwa kuwa dalili wakiadhibiwa katika moto wa milele. Ndio siku hizi ambazo tunazoishi kwamba ni hatari sana, ambazo tunazoishi kwamba tukifuata tabia ya Sodoma na Gomora, kufanya zinaa kinyume cha maumbile, basi ujue moto wa Sodoma na Gomora utawaka juu yetu, utawaka juu yetu. Pendwa mtazamaji wangu unayenisikia, Luka 17 mstari wa 28 hadi 29 anasema na kadhalika, kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu, za Lut, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni vikawaangamiza. Ndivyo itakavyokuwa siku za mwisho, ndivyo itakavyokuwa. Sasa ombi langu, wapendwa mtazamaji wangu, tunapoomba tuombe msamaha mkubwa sana ili Mungu aturehemu, kwa sababu tuko katika siku za mwisho, na tuombe Mungu atusaidie kupata ushindi dhidi ya dhambi za Sodoma na Gomora ambazo zinachipuka kwa kasi kubwa sana ili kuwaangamiza wanadamu. Lisikieni neno katika kitabu cha Isaya 1 mstari wa 10, 16. Lisikieni neno la Bwana, enyi waamuzi wa Sodoma, tegeni masikio msikie sheria ya Mungu wetu. Turudie katika sheria ya Mungu, maagizo ya Mungu, tutajiponya nafsi zetu. Enyi watu wa Gomora. Mstari wa 16, jiosheni, jitakaseni, uondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele ya macho yangu. Acheni kutenda mabaya. Haleluya! Acheni kutenda mabaya. Hebu tuungane na Zaburi ya 51, Mungu unirehemu. Utasoma kwa wakati wako. Hapa Daudi anaonyesha unyenyekevu hali ya juu. Ndio maana kila mmoja aonyeshe unyenyekevu, hata kama tumetenda maovu haya na mabaya haya. Sasa ni wakati wa kurejea na kutubu mbele za Bwana. Tumuombe Mungu atusamee, na Bwana ni mwaminifu, atatusamee. Haleluya, haleluya. Wangapi anasema Yesu unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Naomba tusimame tupate kuomba. Tuombe, tuombe. Mtakatifu Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa kutufunulia mambo makubwa haya. Sasa Baba, tumetambua kwamba sisi ni wakosefu tena ni wabaya. Bwana, tusamehe, tuhurumie, tuokoe, tufanye kuwa viumbe wako wapya, tuenende katika njia zako, tuenende katika maagizo yako na sheria zako na amri zako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba hayo, wote tuseme amina. Haleluya, haleluya.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa amani anakuja.
Wito wenye baraka.
Wakati mzuri kabisa kwa ajili ya kuhitimisha matangazo. Najua nimekuwa kimya kwa muda mchache nikitafakari sana rehema za Mungu, namna gani ambavyo aliuhurumia mji wa Sodoma na Gomora kabla ya kufanya maamuzi ya mwisho ya kuangamiza.
Naam.
Na nimekuwa nikipitia pia baadhi ya vitabu kuhusiana na ule mji wa Sodoma na Gomora.
Naam.
Wataalamu na watafiti wamejaribu kuandika kwamba katika mji ule hakuna kitu chochote cha asili ambacho kinaweza kikaota mpaka hii leo. Hata udongo wake ukiushika ni wa chumvi chumvi, unamongonyoka tu muda wote.
Oho.
Kwa hiyo ni ile laana ambayo ardhi ile ililaaniwa baada ya yale madhambi ambayo yalifanyika muda huo.
Basi kwa maneno hayo machache, mtazamaji, tunafikia tamati ya matangazo. Asante kwa sababu umeweza kutegea macho yako pamoja na masikio, umekuwa msikivu kwa kufuatilia kipindi hiki tangu mwanzo mpaka sasa hivi tunakaribia kufikia tamati ya matangazo. Asante sana, ni shukrani zangu za dhati kwako wewe mpaka muda huu tunaelekea kufikia tamati. Makrina, karibu sana.
Asante. Naam, ninapenda kuendelea kumkumbusha mtazamaji kwamba popote pale awapo, ili mradi tu siku hizi ana simu janja, anaweza kuendelea kutufuatilia pia katika mitandao ya YouTube, Instagram na Twitter kwa jina la Star TV Habari, lakini pia YouTube pale kwa jina la Gilgal Mission TV.
Ndio. Ndio. Naam.
Anaweza kuendelea kufuatilia mahubiri haya moja kwa moja kutoka hapa hapa Njombe.
Okay. Unaweza kuwa na mawazo, maoni, lakini vile vile maswali. Tafadhali tuma kupitia nambari hii hapa.
0628 55 50 97.
Basi hatuna la ziada. Mwisho mimi naomba nitoe shukrani zangu nyingi sana kwa timu nzima ambayo imekuwa ikishiriki kuhakikisha kwa namna yoyote ile matangazo haya yanakufikia hapo ulipo, tukianzia na wale mafundi mitambo, sio?
Naam.
Wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana wakiongozwa na Mwalimu Baraka Mongora, lakini bila kumsahau fundi wetu. Unajua fundi amefanya kazi nzuri sana. Huyu bwana anaitwa Paul Charles kutoka Kahama kule.
Yes.
Nimeona vijana wa Gilgal wanapendeza kweli kweli. Hii ni kazi nzuri sana ambayo ameifanya, kwa hivyo anastahili pongezi pia. Naam, na ni jambo la pekee sana.
Ndio.
Basi shukrani zangu zikufikie hapo ulipo. Fundi Paulo Charles kutoka kule Kahama amefanya kazi nzuri sana ya kuhakikisha pia vijana wanapendeza na waimbaji wanaonekana hapa katika muonekano mzuri. Mtazamaji, sisi hatuna la ziada, tukutakie kila la heri. Kuna lingine?
Usiku mwema.
Mimi naitwa Dickson.
Nami naitwa Makrina Peter.
Kwenye lugha ya alama tunaye Tresifora Ngandi. Asante na usiku mwema mtazamaji.
Wito wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.